Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa kipindi hichi kingine cha siku ya leo. Sauti hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maana kila bonde litajazwa na kila kilima kitashushwa, na kila palipopotoka patanyooka. Leo nina ujumbe kutoka kwa Mungu juu ya rais wa taifa hili la Tanzania, kwa kuwaachia huru wanaodai au wanaotafuta haki. Hivyo kama kiongozi wa taifa hili ambao umepewa dhamana na watu, leo Mungu ananijuza kwamba ameyaona madai yenye haki, yenye nguvu, yenye ukweli ndani yake, kwa kuona ni jinsi gani watu wanapotoka na kudai madai ya katiba na ni haki yao kudai. Hivyo amenituma kama ilivyo desturi ya Mungu kuwatuma watumishi wake pale anapoyaona mateso au anapoona utumwa wanaotumikishwa. Hivyo ndivyo Mungu alivyomtuma Musa kwenda kwa Farao ili kumweleza Farao kwamba awaachie watu wake wawe huru. Ndivyo siku ya leo nimepata ujumbe mahususani kabisa kumfikia rais wa hii nchi ya Tanzania kwa kumwambia Mungu ameyaona madai ya wenye haki wake, ya kuwa ni haki kuyadai, kwa sababu siku zote tunatambua ya kwamba ili mgonjwa apate haki yake ya kuwa na uzima, huwa anaenda kwa daktari ili kuyadai madai au kudai haki au ushauri wa namna gani aweze kupata uzima. Hivyo mtu awaye yote asiye na tatizo la kiafya hawezi kumfikia tabibu au daktari yoyote, bali yule mwenye shida au tatizo ndani ya mwili wake, huyo umwendea daktari na ni haki yake kuomba kupata madai ya jinsi ambavyo anaweza kukabiliana na maradhi yanayokuwa yanamkabili. Hivyo ninafikia kabisa kuingia katika neno la Mungu lilonijia juu ya madai ambao Mungu ameyaona na akaona ni haki na ni sababu kubwa watu hawa kuyadai, kwa sababu mwenye njaa huwa anadai chakula, ila aliyeshiba huwa hana haja ya kudai chakula. Hivyo tunaona wanapotoka kudai moja kwa moja wapo na jambo ambalo lina haki kwao, lina uhitaji kwao kutoka ili wadai. Hivyo pale wanapokosa uhuru wa kudai, Mungu anaona wamewekwa ndani ya utumwa wa kutokudai kile ambacho kwao wanakihitaji. Hivyo tunaweza tukaona katika kile kitabu cha Mithali 29 na ule mstari wa 7 kinatujuza hivi, na kinataka kikujuze ambaye ni rais wa nchi ya Tanzania kuwa mwenye haki uyaangalia madai ya maskini. Hivyo kiongozi yoyote yule anayetenda haki ndani ya taifa la Tanzania, nje ya taifa la Tanzania, huwa lazima aangalie madai ya wale maskini au aangalie madai ya wale wanaohitaji ambao ndio wazawa wa taifa. Hivyo ikiwa ni mwenye haki, una dhamana ya kuyaangalia madai ya kile ambacho watu wako wanayadai. Hivyo tunaona ikiwa ni mwenye haki, maana Biblia inasema kwenye Mithali 29 ule mstari wa 7, mwenye haki huyaangalia madai ya maskini. Hivyo kama ni mwenye haki, we uliye kiongozi wa taifa hili la Tanzania, kama ni mwenye haki, hata kama yuko nje ya taifa hili la Tanzania, kama ni mwenye haki, yaangalia madai wanaoyadai wa Tanzania, kwa maana hakuna mtu anayedai mahitaji alionayo, bali anadai kile ambacho ndicho mahitaji yake hasa na ni muhimu kuyadai na kutimiliziwa. Kama mwenye haki, kama mzawa na kama mtu ambaye ana haki ya kudai kile ambacho ameminyiliwa, amezuiliwa au hakioni kwake, hivyo hudai. Hivyo tunapata kuona kama kiongozi ni mwenye haki huyaangalia madai, na kama sio mwenye haki hayaangalii madai ya wale wahitaji. Hivyo wale wadai wanaona hawana haki kwa sababu ya kiongozi kukosa haki. Ukiwa na haki unaangalia madai ya wenye haki ili uwatimizie haki ya yale wanaoyahitaji. Unapokosa kuwa na haki, ndivyo unawakuta wanakosa haki, wanakaa ndani ya utumwa wa kukosa yale ambayo ni mahitaji muhimu yaliyokosekana kwa wale wahitaji au kwa wale wenye njaa au kwa wale wenye shida, maskini walio magerezani. Nao wana haki ya kudai madai yao kama watu wengine wowote wale. Hivyo mwenye haki akikosa haki hayaangalii madai ya wenye haki, hayaangalii madai ya maskini, hayaangalii madai ya walioonewa, hayaangalii madai ya watu wanaojikuta wamekosa wanavyovihitaji, ndio maana wanatoka kuyadai. Maana huwezi kutoka kwenda kwa daktari kuhitaji dawa ili hali sio mgonjwa. Unakuwa mgonjwa, ndio maana unahitaji haki ya kupata dawa upate kupona. Hivyo madai yao ni ya haki kabisa, kwa sababu wao ndio wanaopitia na wao ndio wanaojua kwamba ni nini ndani yetu tumekikosa. Kama vile unavyokuwa na mtoto anapodai haki au anapodai madai ya elimu. Ukiwa baba ni mwenye haki na unajua ni haki yake mtoto huyu apate elimu, ashike elimu, umpa haki yake. Ukiona mtoto hajatimiziwa haki yake, huwa hawezi kunyamaza kimya. Lazima jambo hili alifikishe panapostahili, kama ni mahakamani, ili mahakama itoe haki kwa yule mtoto, aidha kwa kumkamata mzazi na kuwajibishwa kwamba ameshindwa kutimiza haki ya madai ya yule mtoto anayehitaji, maana ni haki yake. Hivyo wako ambao wanadai madai yao na wamefikisha kesi zao katika mahakama ya mwana kondoo.
Mungu aliye hai, Yesu Kristo. Naye ameyaona madai yao, nami amenituma kukujuza kama rais, waachie watu wake waende zao na wakapate madai wanaoyahitaji. Kwa maana Biblia inasema kwenye Mithali 29:7, mwenye haki huyaangalia madai ya maskini, bali mtu mbaya hana ufahamu hata ayajue. Hivyo ukiwa mbaya huwezi kupata ufahamu wa kujua watu wako hawadai kitu ambacho kipo, bali wanadai kitu ambacho wanakihitaji. Hivyo basi, wito ambao ninaweza kuutoa kama mtumishi wa Mungu ni kuyatimiza yale ambayo Mungu anayaona ni kiu na ni uhitaji wanaoyahitaji, kwa maana hawatoki kuhitaji kitu ambacho hawakihitaji. Wanahitaji mahitaji yao kwa sababu ya kukosa kile ambacho kila mwanadamu anakihitaji, na ni lazima akidai, kwa maana hana. Hivyo yapo ambayo yalimkumba Farao pale ambapo alikuwa na moyo mgumu kwa kutokutii sauti ya Mungu kupitia mtumishi wake, kwa kuwaachia watu wake waende zao. Ndipo Mungu alipoona moyo ule wa Farao akaamua kuyaachia mapigo 10, na pigo la mwisho la 10 lilikuwa ni la mauti, ili waachiliwe. Hivyo sifikirii utafikia huko, bali utawaza juu ya hichi ambacho siku ya leo mimi kama mjumbe wa Bwana katika ujumbe wa Bwana kwamba utaenda kukitimiza, kwamba utakwenda kukitimiza. Kwa maana naweza nikanukuu maneno yako kiongozi wa taifa hili la Tanzania, pale uliposema upewe muda ili uweze, upewe muda ili uweze kuinua uchumi wa taifa hili. Ila mimi nimepata ujumbe kutoka kwa Mungu juu ya mawazo yako unayoyawaza kwa habari ya kupewa muda ili uweze kuinua uchumi wa taifa hili. Na huku huku ukisema kwamba uchumi wa taifa hili hutainuka kwa wewe tu, bali na walio katika taifa hili ambao ni wazawa, nao watakuwa sehemu ya kusapoti uchumi ili upate kuinuka. Ila hawa hawa ambao unaozungumza kwa habari ya na wao wasapoti kuinuka kwa uchumi, hawa ndio ambao wanahitaji wao wamejiwekeza, au wanahitaji wao wamepata haki, wamepata kazi, wamepata ajira ambazo zitafanya uchumi kuinuka. Lakini leo wanadai madai wengine ya ajira, wengine wanadai madai ya kushika nyadhifa mbalimbali ambao ni sehemu ya wito walioitiwa ili kuweza kuinua nchi, lakini wamefinyiliwa, hawapewi dhamana hiyo. Hivyo uchumi unawezaje kuinuka? Ndivyo ninavyohitimisha katika kile kitabu cha Mithali 14:34 na 35 ikisema haki huinua taifa. Hivyo ukitenda haki kwa wale wanaodai, basi uchumi huinuka. Ukitenda haki kwa wale wanaodai haki, wanaodai katiba, wanaodai vitu ambavyo ni muhimu Kazi na ajira kwa watu. Yote haya ndiyo Biblia inaponithibitishia kwenye Mithali 14:34-35 kwamba haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Hivyo ikiwa sio mtendaji haki, taifa haliwezi kuinuka. Kwa maana Mungu ndio anayependa watu watende haki, na Mungu ndio huinua taifa kwa kupitia mtenda haki. Hivyo kukikosekana haki, nchi inaingia katika aibu, nchi inaporomoka, nchi inakosa mwelekeo na uchumi unayumba, na hiyo ndiyo aibu ya wao watu wote. Na ndivyo tunaona watu wengi wakidai madai ya haki ili aibu hii ya kuporomoka, ya uchumi kuporomoka na kutokuinuka, ili isiwajilie watu wote wa taifa hili. Na huu mstari wa 35 unasema, upendeleo wa mfalme humwelekea mtumwa atendaye kwa busara. Hivyo wapo ambao leo hii ndio Mungu anasema mmewaweka katika utumwa, na sasa ni wakati wa kuwatoa katika utumwa na kuingia katika kutimiziwa madai wanayoyadai. Hawa ambao leo hii wamefanywa kuwa ndio watumwa, walitenda kwa busara, wakafanya upendeleo, wakamwendea mfalme, wakaongea na we rais, wakihitaji namna ya kuyazungumza ili yasitokeze yote haya ambayo yametokea mpaka wengine kukamatwa. Hivyo mimi kama mjumbe wa Bwana nimefikisha ujumbe huu kama wakili wa Bwana ninayemwakilisha Mungu hapa duniani. Amen.